Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mungu Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Kikongooni akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, na pia kutufundisha ni njia gani ambayo tutaweza kutumia ili tukaweze kutembea na Mwenyezi Mungu akiwa anatutangulia katika kila jambo. Basi karibu karibu ili tukaweze kubarikiwa pamoja hata kabla hatujaweza kufika kanisani. Karibu.
Mpendwa mtazamaji, mara tena ni asubuhi njema ya baraka, asubuhi ya Jumapili ambayo Bwana ametupatia uweza wa kuwa mbele zake. Tuna kila sababu la kumwambia ni asante, maana ni yeye ametuongoza kwa muda wa wiki mzima, tukawa tunapita katika mambo mengi, lakini katika hayo mambo tunasema Bwana ni Mungu, na tunasema jina la Bwana lipewe sifa. Na hivyo basi, jina yangu ni Jackson Mutinda, mchungaji MBC Kikongooni. Na hivyo ningependa tuweze kushiriki neno la Mungu kwa pamoja ya kwamba Bwana anatujali. Kwa hivyo kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni kwamba Bwana anatujali. Na ningependa tuangalie habari ya historia ya wana wa Israeli wakati ambapo waliweza kuingia katika ibada za kuzimu, na Mungu akawa anakumbuka ahadi na agano ambazo aliweka na mtumishi wake Ibrahimu kwa ajili ya hawa wana wa Israeli. Na ninapoangalia wakiwa katika Babeli kwa muda wa miaka 70, wakawa wanalia, wakawa wanaomboleza, wakawa wako katika hali za hatari. Na hivyo katika hayo mambo ambayo yaliweza kuwakosesha amani, ambayo yalitokana na ibada zao za kuzimu, na zikafanya Mungu awaondokee. Maana tunaposoma katika sheria 10 za Mungu kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 20, tunaona ya kwamba Mungu anasema ya kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu na hawezi akashiriki utukufu wake na kiumbe chochote ambacho alikiumba ama sanamu ya kujitengenezea. Na wana wa Israeli wakatoka katika ule utukufu wa Mungu kwa ajili ya kujifanyia sanamu zao. Lakini wakiwa katika pale Babeli, tunaona ya kwamba Bwana ananena na Yeremia mtumishi wake kwenye kitabu cha Yeremia mtumishi wa Mungu ama nabii Yeremia mlango wa 29 na mstari ule wa 11. Na anawaambia ya kwamba ninaposoma kwenye kitabu hicho cha Yeremia mlango wa 29 na mstari ule wa 11, Biblia inasema ya kwamba maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa nini Bwana ananena na Yeremia katika kipindi hiki? Napoangalia kwenye Zaburi ya 137, Biblia inasema ya kwamba mstari wa kwanza, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia, tulipoikumbuka Sayuni. Bwana alinena na Yeremia na akamwambia ya kwamba ninajua mawazo ninayowawazia. Na pale mbele akawaambia ni mawazo ya kuwapatia tumaini, si mawazo mabaya. Na unapoangalia neno linasema ya kwamba katika Zaburi ile ya 137 ya kwamba waliketi katika mito ya Babeli, Ninapoangalia hii mito, ni mito ambayo inapeleka maji kwenye bustani ya Edeni. Babeli hii ni ule mnara wa Babeli ambao jina hili la Babeli liliitanishwa na mahala pale kwa ajili ya ule mnara. Na hivyo nikaona ya kwamba wana wa Israeli walichukuliwa mateka na wakapelekwa pale katika ile sehemu kwa sababu ya ibada zingine. Na hivyo basi Mungu akawaambia ya kwamba nina mpango mwema ni kwa ajili yenu. Injapokuwa mnalia, injapokuwa mnaomboleza, injapokuwa mnahangaika, nimewaweka tu pale kwa ajili ya funzo kwa miaka 70. Na miaka hii 70 itakapoisha, nitaweza kuwarejesha na niwarejeshe utukufu ambao niliweza kuwaondolea. Na wakiwa mahala pale, ninaona ya kwamba kuhangaika kwao, hata kejeli nyingi ambazo ziliweza kuwapata wakiwa pale, naona ya kwamba waliowashika mateka wanaenda na wanawaambia ya kwamba maana nyimbo za mbinguni ni tamu, nyimbo za Sayuni ni tamu. Wanamwambia tuimbie nyimbo hizi za Sayuni. Na wana wa Israeli kumbe tunakiangalia ya kwamba they came back to their sense, wakajua ya kwamba hizi nyimbo mahali ambapo tumeangizwa sasa tuziimbe, sio hatustahili kuziimba mahala hapa, bali tunastahili kuziimbia huko Sayuni. Lakini hawa waliotushika mateka wanataka tuziimbe hizi nyimbo, tuwaimbie. Na unajua ni kweli Mungu hawezi akashiriki utukufu wake na miungu mingine, na hiyo walijua. Kwa hivyo wakawa na maswali na wakaulizana, tuimbeje wimbo wa sifa, tuimbeje wimbo wa Sayuni katika nchi za ungeni? Haijalishi shetani amekupitisha katika hali za aina gani, haijalishi umepitia katika aina gani. Wengine wanakuchekelea, wanakuuliza yuko wapi Mungu wako? Jua ya kwamba anasema ya kwamba I know the plans I have for you. Ni mipango ya kukupatia tumaini, si mipango ya kukutakia mabaya ama sikuwazii mabaya. Ni Mungu ambayo anasema ya kwamba kwenye Zaburi ya 126, Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Kumbe huyu Mungu ni wa maajabu. Wakati ulipitia mambo magumu, wakati ulipatwa na magonjwa na ukapona, wakati uliishi katika changamoto nyingi na sasa zikakuondokea, au kujua ya kwamba unaweza pita, ni dhihirisho ya kwamba Mungu anatujali, ni dhihirisho ya kwamba Mungu anatuongoza, ni dhihirisho ya kwamba huyu Mungu anatupenda. Maana siku ilifika wakatoka katika Babeli, na sasa wana wimbo wa kumshukuru Mungu, na sasa wana wimbo wa furaha wakisema ya kwamba alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto, ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Nataka nikuambie mtazamaji wangu, hivi karibuni waliokuchekelea ukiwa katika hali ya mateso, ukiwa katika hali ya kuhangaika, hivi karibuni kichwa chako kitajaa furaha, maana Bwana ataenda kuwaibisha wote na atakuweka katika njia zake, atakuweka katika furaha yake. Biblia inasema ya kwamba haijalishi ulitoka kwa njia gani. 126 kitabu cha Zaburi na mstari wa 5 inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Haijalishi ulitoka katika njia, haijalishi ulipitia katika machozi ya aina gani, haijalishi Ulihangaishwa kwa njia za aina gani? Mpendwa, ninataka nikuambia ya kwamba wakati wa Mungu umefika, na wakati huu maana umefika, na Mungu anawajali watu wake, ya kwamba utakuja kutembea na katika furaha yake, utafurahia utukufu wake, utafurahia nguvu zake, utafurahia ushindi wake. Maana hivi karibuni Biblia inasema ya kwamba ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Taka nikuambie mpendwa mtazamaji, kilio chako kimefika mwisho, maana Mungu anakuangalia na Mungu anakujali. Na ninajua ya kwamba katika hayo mambo yote, Mungu wa ajabu, Mungu wa huruma, Mungu wa neema anakujali na atatembea nawe. Haijalishi umepita katika siku ngapi, haijalishi umehangaika katika siku ngapi, haijalishi umehuzunika katika siku ngapi, nataka nikuambie ya kwamba hao maadui unaowaona hautawaona tena, maana utarudi ukiwa na furaha. Maana Mungu anasema ya kwamba ninayajua mawazo ninayokuwazia wewe, ni mawazo ya kukupatia tumaini, ni mawazo ya amani, si mawazo ya kufanya moyo wako uzidi kuumia, si mawazo ya kukupatia mambo ambayo pia yatazidi kupotoza imani yako, bali utasimama kwa neema na kwa njia zake Mwenyezi Mungu. Mungu atakusimamisha katika utakatifu na utukufu wake, na Mungu atakushindania kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Zidi kusimama. Wakati walikuwa pale wakasema ya kwamba tuimbeje wimbo wa Sayuni, Mungu aliwahurumia, akaona ya kwamba kumbe hawa ni watu wangu, na hivyo basi akasimama ili aweze kuwashindania. Na ninaona furaha, ninaona furaha kwako mtazamaji, ninaona furaha ikitendeka kwako, maana yeye ni Mungu mwema na mwaminifu. Nina imani kuu ya kwamba unapojiandaa kwenda katika ibada, Mungu atasimama nawe, atakutetea na atafikia kilio cha moyo wako. Simama naye, naye atakushindania. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetujali, wewe ni Mungu ambaye hakuna mwingine. Simama na watumishi wako Bwana, simama na neno lako na likawe mwanga ni kwa ajili yetu. Haijalishi wamepitia katika mambo ya aina gani, haijalishi wamepitia katika mateka ya aina gani, ninajua ya kwamba wewe ni Mungu mwema, ninajua ni Mungu unayejali, na hivyo utawasimamia watumishi wako na neema yako Bwana itapata kuwafikia. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Mtazamaji wangu, katika njia ya kutembea na Mwenyezi Mungu, tutaweza kujua ya kwamba ni Mungu ambaye anatujali, ni Mungu ambaye anatufikiria mema, ni Mungu ambaye kusudi lake ni njema juu ya maisha yangu, juu ya maisha yako. Usije ukafikia mahali ukaweza kuona ya kwamba umeweza kuteseka, umeweza kuona changamoto mbalimbali. Hata ukiweza kupitia hayo yote, ukae ukijua ya kwamba kuna Mungu ambaye anakupenda, kuna Mungu ambaye anakujali katika kila njia, katika yale yote ambayo unayapitia. Mungu ako na kusudi njema juu ya maisha yako. Endelea na kumpea nafasi ili akaweze kukuongoza na ukaweze kutembea pamoja nawe. Ni siku ambayo ninajua haya masaa tunajiandaa kwa sababu ya kuenda makanisani kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu akaweze kutembea pamoja nanyi, na Mungu akaweze kuyasikia hata na maombi yako, hata na mahitaji yako yote. Mungu akaweze kukusikiliza na Mungu akaweze kukutimizia. Kwa wale ambao huwa mnatuma ujumbe mnasema ya kwamba hiki kipindi kimekuwa ni cha baraka kwenu, tunawashukuru sana, na ninawaambia ya kwamba endeleeni na kutazama hiki kipindi na yale mafundisho ambayo huwa tunafundishwa, endeleeni na kuyaweka maanani ili ukaweze kubarikiwa, ili ukaweze tu kuonyeshwa ni njia zipi ambazo unaweza kutembea nazo, naye Mungu akaweze kukubariki. Mtumishi wa Mungu Pastor Jackson, tumeweza kushukuru sana, maana hiyo wiki yote umekuwa ni wa baraka kwetu.
Nawe mpenzi mtazamaji, pia umeweza kuwa ni wa baraka kwetu, maana tuliweza kuanzia hiyo siku ya Jumatatu na mpaka leo tumemshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu yako. Endelea na kubarikiwa na uendelee na kutazama Undugu TV na pia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Neema ya Mwenyezi Mungu ikakutoshe. Bye bye.